WhatsApp group siku hizi ni kama vile familia. Na unajua kwenye familia unaweza mkawa watoto watano, watatu, wawili au 10 na zaidi. Kila mtoto waga anakuwa na tabia zake. Lazima ufahamu mtu mmoja mpaka mwingine, au kama upo ofisini au kazini, lazima kuna watu wana tabia tofauti tofauti, hamwezi kufanana. Sasa WhatsApp groups zimekuwa kama ni familia yetu, kwa sababu unakuta asubuhi mpaka jioni tunaishi na watu mbalimbali mule. Kwa hiyo leo ningetaka ni share na wewe juu ya aina 7 za watu ambao wanapatikana kwenye WhatsApp group. Na ningependa pia ujitafute wakati naelezea, ujione na wewe pengine upo katika kundi gani au pengine unawafahamu pia wako katika kundi gani. Aina ya kwanza kabisa ya watu kwenye WhatsApp group tunawaita oversharer. Oversharer hawa ni wataalamu wa kushare, yani wataalamu wa kuforward. Yani wao ukiamka tu asubuhi kitu unakuta ametuma, na mara nyingi unakuta hata hajasoma vizuri. Unaweza ukakuta akatuma tangazo mfano la kazi, afu unamuuliza bwana, mbona tarehe ya hii tangazo limeshapita? Unakuta kwamba mimi bwana nilikuwa sijasoma bwana. Yaani mwenyewe ana share. Uoga wajali kama kuna mtu alishashare. Wenyewe akiingia kwenye group asomi, angalia hata kama kuna mtu alishashare taarifa unakuta na yeye anashare. Yaani yeye ni mtu mtaalamu wa kushare kwenye group kila wakati, wa kushare, hasa kuforward. Sio vitu vya kwake mara nyingi, unakuta ni vitu ambavyo ameviondoa kutoka sehemu nyingine, na anafurahia, hiyo ndio kitu ambacho anajulikana nacho kwenye lile group. Lakini aina nyingine ya watu ambao tunao kwenye WhatsApp group tunawaita ni organizers, au lugha nyingine tunawaita planner maker. Hawa jamaa bana kwenye group kazi yao kubwa ni mipango. Na mipango yao utakuta kama jamani, hivyo tutafute weekend moja tukutane jamani. Mbona hatuonana, hatujaonana siku nyingi, tukutane kwenye group yetu. Au utakuta ase, kwani tusiunde kikundi cha vikoba labda hivi au SACCOS tuanze kuchangishana? Utakuta pale anatoa mawazo. Yaani kila wakati ni mzee wa mipango, anataka kufanya kitu fulani kitokee nje ya group, planner maker. Na sio lazima kitokee, lakini kila wakati atakuja. Ikija weekend labda au karibu na siku za sikukuu, utakuta anakuambia bwana ase, weekend hii kwani tusikutane? Weekend hii kwani tusifanye jambo fulani? Kwani tusikutane kuchoma nani, kuchoma mbuzi kidogo tu enjoy maisha na vitu kama hivyo. Hawa tunawaita ni planner maker, na hawakosekani kwenye WhatsApp group, wanakuwepo pia. Lakini wengine, aina ya tatu tunawaita invisible lurker. Invisible lurker ni kama jina lingine tunawaitaga ghost. Ghost bana ni watu ambao huwezi kujua kama wapo kwenye group. Yaani wenyewe kila wakati anasoma kila kitu ila hachangii. Yaani huyu mtu yuko kimya, unaweza ukafikiri hayupo kwenye lile group, lakini hajitoi afanye nini, lakini yupo kwenye group. Yeye yuko kimya, topic zitaendelea kule nini, achangie afanye ni miaka nenda miaka rudi. Mkianza kutafuta watu waliochangia, yeye huwaga haonekani kwenye ile group. Na anakuwaga pengine na sababu zake zingine ambazo kwa nini achangie au haonekani. Lakini huyu tunamuita ni ghost, yani kama ni mzimu, yani upo lakini haupo, huwezi kujua kama yupo au hayupo. Hazungumzi chochote, hatoi maoni yoyote, yeye yupo kimya tu kwenye muda wote anapokuwa kwenye lile group. Aina ya nne huwa tunamuita the joker. Joker bana ni mtu wa utani. Hawa ni watu wa wazee wa emoji, yani akituma